Leo kunanyesha. Hii mvua inakaa ya El Nino. Hey, na poa sana nani huko?
Hai, mambo. Niko tu we, nakwambia
Oh, pia mimi najaribu kuanua hizi nguo.
hii mvua imekujana akishua sasa, na ndio tumeanika tu saa hii.
Ah, itabidi tuanue. Na unasikia hii story nasikia kwa hii plot mara sijui kunguni.
Itabidi by the way, lakini we by the way pia mimi nimesikia, unajua kwanza hata kidogo tu nimepata kwa nyumba yangu hivi kwa kiti kunguni moja, hata nimeshtuka, hata sijui kai.
Mi nashituangwa tu kunguni kunguni, kila mtu anateta kwa hii plot. Shida iko wapi kwa hii plot?
Kila mtu kila mtu so hatujui source ni nani.
Shida iko wapi? Mimi itabidi tu nianue hizi nguo, lakini mimi mambo ya kunguni kila mahali, kunguni kila mahali. Ukienda kwa nyumba ya mtu ni kunguni kila.
Unajua kunguni kunguni kwangi kitu mzuri, kunguni inaibishanga mtu sana.
Hey, tena na
Mm.
Mhm.
itabidi tu tuanue hizi nguo, lakini mimi siwezi, mi mambo ya kunguni nitawachana nayo.
Mimi kunguni nataka kunipima mimi.
Kunguni, kunguni hakuna kitu naogopa kama hiyo.
Hmm? Nadhani I will spare you. Piga dawa yenye kufi na ua. This time round there's no joke here. Hamwezi kuwa ati kitu each time sigeuki.
Mimi sinaongelelea kunguni,
Nikigeuka hivi shingo, nikigeuka tumbo.
yaani kunguni inatoka kwa huyu mlevi, kunguni inatoka kwa huyu mlevi.
Kunguni hutanizoea.
Yaani wewe ndio source.
Kufa.
Mama
Wewe ndio source ya kunguni kwa hii plot.
mayo.
Sauce gani?
Kila mtu anashinda akiteta kila kunguni kunguni kila mahali.
Eh. Kama umezoea kukula tomato sauce usiniite sauce. Sauce gani? Sina pesa. Na hata ningekuwa nayo siwezi ya kukopa. Wacha kuniita sauce.
Surely, yani wewe kunguni le, yani wewe ndio unatuletea kunguni kwa hii plot.
Na
Na tumesimama hapa wala hata zingeenda kwa manguo zetu surely.
nawaletea ngoja, nawaletea kunguni. Kuna siku nimekuletea kunguni kwako. Kuna siku nimeliambia kunguni akuje kwako.
Kunguni inasambaa.
Na kama inasambaa shida iko wapi? When do now control? Are you the one controlling movement and infrastructure ya ukunguni? Wachana kunipima.
Hapana. Wewe hii ni kitanda yako, sinaona unapiga dawa.
Na sini yangu naua kunguni.
Hata ona zingine zinatembea. Kwanza ni kubwa kubwa.
Kufa nilisema
Wewe ndio
Ona ona ona.
naua na, lazima niue kunguni.
unaleta kunguni kwa hii plot. Wewe kila mahali unaleta kunguni. Kwani unaleta kunguni hapa?
Wewe
Hey, hey, hey.
Eh?
Utatufanya tutahama hii plot,
Kelele ni ya nini kwa plot?
Utatuletea kunguni kwa hii plot.
tutahama hii plot.
Kelele ni ya nini kwa plot? Kelele ni ya nini?
Kama ni hivyo tutahama.
Siwezi pumua kwa plot juu ya nyinyi wapangaji. Eh?
Wewe pia kama hutaki kupumua
Wewe.
Imagine huyu jamaa ametuletea hapa
si unini?
One at a time, one by one, one at a time, one man, one job. No one wear the less.
Okay, I'm jamani here.
Yes.
Na wacha nikuambie.
Ngoja kwanza, I'm still talking.
Kama
Kelele ni ya nini mnapiga kelele kwa plot? Hakuna, hatuwezi kaa kwa amani.
Wewe imagine watu kwa plot yetu wana complain eti makunguni. Kila ukienda kwa hii mlango kunguni, kwa hii mlango kila mtu ana complain kwa hii plot ni makunguni, makunguni.
Woman, madam.
Kumbe source ni huyu mjamaa hapa, huyu mlevi.
We do number 3 ngoja.
Huyu
Unakuwaga na mdomo.
anakuanga na mdomo sana.
Tutahama, tutahama. Kama ni hivyo tutahama.
Na nataka upeleke na rieng.
Suame.
Nataka unipeleke na rada.
Unajua kunguni ni kitu kingine mbaya sana. Imagine unatembea hivi alafu na mtu anakwambia ndio hii kunguni.
Si ndio na wacha sikiza kwanza.
Wachana na hiyo hiyo na huo.
Mimi nasikia tu mambo ya kunguni kunguni kunguni. Hamtaki kuniambia kunguni imefanya nini kwa plot. Kunguni imefanya nini?
Unaona, let me long the story cut. Sawa. Mimi juzi nikilala nikapata na kunguni mo. Nini sasa?
Si unaona? Si una pia umeanza kushtuka.
Sasa
Si unaona?
Nilikutana na kunguni.
ndio nataka nielewe kijana, sikia. Nilikwambia hii mambo ya kubishana na wanawake kwa plot sitaki.
Mimi sibishani nao.
Na hii kelele yote inatoka wapi?
Hao ndio wana
Door number 8. Kunguni imefanya nini?
unajua ubaya wako ni unielewi.
Tuko na shida ya kunguni kwa hii plot.
Sikiza kwanza. Ehe.
Na tu kujua ni source inatoka wapi.
Unasikia?
Kunguni iko kwa nyumba yako.
Sasa tumekuja, mimi nilikuwa nimekaa hivi kwa kiti kidogo kidogo, nikigeuka hivi napata kunguni.
Hapana, wewe sema ukweli.
Haya, correct. Na wewe kunguni imeingia kwako.
Nimekuwa nimekaa kwa kiti hivi kuangalia hivi, oh, kunguni ndio hii hapa chini. Mimi nikashangaa kunguni imetoka wapi na mimi sijawahi ona hata vitu kama hizo.
Na sasa kama kunguni iko kwako na iko kwako, mnaulizana nani nini na kijana mlevi?
I, by the way,
Hapana, ni venye sisi hatujawahi kuwa na hiyo shida, hatujawahi kuja.
Ehe.
Ndio tumekuja hapa nimepata, angalia kitanda vile imejaa chini. Angalia tu. Anamwaga dawa.
unaona, sikiza.
Hii dawa ni ya nini?
Na ndio nasemanga kila siku.
Okay,
Sauce.
Okay, wacha nisikie kutoka kwa wewe unasema namna gani?
sikiza. Hawajai kuwa na shida, si ndio?
Yes.
Lakini wamekuwa na kunguni.
Yes.
So kunguni alikuja. Huyu akapata zile kunguni vizuri. Akapata kunguni
My friend, my friend, save time, save time.
akaleta shida. So me, okay, sawa.
Save on my time and on other people's time. Unajaribu kusema nini?
We will I will save my time I save your time.
Kunguni alikutembelea wapi?
So mi hizo pilika pilika harakati nikapata kunguni mingi ilikuwa inapiga kolabo kwa hiki.
Si ndio hii hata sasa Kijana, mimi sitaki.
We.
Amesimama ndani ya kunguni zenye.
Wacha nikuulize.
Amesimama ndani.
Wacheni niwaulize.
Ona longi yake sasa inaenda. Ona zinampandia.
Wacheni niwaulize.
Sinaziua, kwani shida hizo ziko karibu kukufa.
Wacha niwaulize. Nashinda nikipiga kelele hapa. Oh, mupanguze sakafu. Oh, mupanguze sijui wall. Oh, make sure takataka iko ndani ya. Wacha kufanya hivyo utasambaza kunguni kwa.
Sinaua yenye kufi naua na nyundo, zikufe.
Unaua kwa nini? Eh? Wacha nikwambie wewe kwanza ni mchafu na hata kama wanasema wewe umeleta kunguni hapa, naweza support 100%.
Umeanza kuwa personal.
No, I'm not being personal.
Ah, umeanza kuwa personal.
That is being igihaga.
Mimi ni mchafu, wewe ndio unanioshanga.
Si mimi na complain hata juzi si umemwaga takataka pale kwa mlango. Sasa wewe unatuletea kunguni kwa plot, watu wanalia mambo ya kunguni. Ukiambiwa unaweka mdomo huko kwa fourth.
Mi kunguni hata sijui vile imefika kwangu in the first place.
Sasa nyinyi mnataka kufanya namna gani mambo ya kunguni? Juu hapa naona mtu lazima atahama.
Huyu aende.
Wao watahama. Hao ndio watahama.
Aende.
Ame.
Ame.
Ame. Juu hata tuletea kunguni hapa.
Okay, nawaletea
Aende.
Sasa hii tumeanika nguo, amekuja ameweka kitanda yake hapa.
Hata ukiangalia huyu mlevi anakuanga na mascandals mingi sana. Huyu ndiye aende.
Wachana na mambo ya scandal.
Ah ah,
Ongea mambo ya kunguni, stick to kunguni.
We, do you even know what a
Huyu mlevi ako na scandals mingi.
Stick to kunguni, scandal wachia landlord.
scandal is? We, scandal peleka kwa scandalization.
Stick to kunguni.
We, don't make me scandalize you.
Wacha niwaambie, wacha I am cutting this story short.
Makunguni nini nini nini? Tumechoka, tumechoka.
We pia nini unanisorora hivyo?
Listen. Door number 2, door number 8 and door number 9. Hamtanisumbua akili kwa hii plot. Mnasikia?
Kwanza unajua huyu mama tunazoeana naye.
Nasema hamtanisumbua akili.
Landlord, ngoja kwanza. Huyu mama hebu mwambie apunguze vile anaomba usiku. Nimechoka na makofi.
Wachana na mambo ya maombi. Maombi ni ya mtu binafsi.
Nimechoka na makofi. Huyu mama saa 7 za usiku ndiye anaomba.
Wewe ukitaka kuongea na Mungu wako ongea naye venye unataka. Wacha mama yangu.
Na si basi aombe polepole, anaomba anapiga makofi analia.
Sikiza kijana. Sikiza kijana.
Anu. Saa hizo mimi nachumwa na kunguni.
Sikiza. I think kwa admission letter ya kila mtu niliandika vizuri. Ukiwa na issue, ukiwa na any problem with any tenant, you report to the landlord first. Did I not say that in the admission letter?
So mi pia nafaa
No, I answer the question. Choke.
Ulisema.
Nilisema ulisoma. Wewe ulisoma. Ulisoma hiyo barua? Door number 2. Wacha kunifanyia mdomo hivyo kama chura. Na wewe door number 9 ulisoma?
hii shida kunguni
Ulisoma mambo ya barua admission.
uli admit mtu kwa hii plot.
So hii mambo ya confrontation here and there, up and there, I don't want. Juu hiyo mambo itafanya watu wauane kwa hii plot. Ukiwa na mistake, ukiwa na makosa unataka kufanya, unataka kurekebisha, unakuja kwa landlord first. If I am not there, my wife is there. You talk to them.
Kwa bibi yako roho chafu huyo hata
Lakini usipoongelesha watu wengine, sisi tutapiga watu wengine kwa hii ploti,
Wachana na mambo ya kupiga. Unaongea kupiga na huna mwili. Utapiga nani hapa?
tutawapiga.
chana huyu
Wewe sasa fanya hivi, kijana. Iko mtu hapa ana deal na hii kitu inaitwa fumigation. So unajua fumigation?
Eh.
Fumigation ni mambo ya kuua hizi kinene kunguni. Ako hapa chini, hata niko na namba yake nitampea hiyo.
Na pia anatumia acid.
Wacha sasa wewe kijana.
Si acid inachoma yenye ikufi unagonga. Anatumia nini?
My friend, sikiza kenye nakwambia. Wiko kijana hapa anafanya mambo ya fumigation.
Nipatie namba yake.
Anakuja, anatoa hii kunguni yako yote. Na hata nyinyi wenye kunguni imeingia kwa nyumba yenu, nawaambia hii kijana ako tu hapa kwa mlango hapa chini, gate door number 2 hapo kwa gate.
Nipatie namba yake nimpigie.
Chukua namba, hata nyinyi chukueni 007.
Utanitumia hata sina simu.
Nitaandika kwa group ya tenants.
Na kwani anaua na nyundo?
Hiyo ni shauri yake, kitanda ni yake na nyundo ni yake na kila kitu ni yake. Kenye sitaki kusikia kwa hii plot ni confrontation, kupigana na tenants wenzako.
Basi ame. Ame, juu yeye ndio source ya hizi
Landlord.
Ame,
kunguni, ame.
Landlord. Ah, ngoja huyu ndo namba
huyu mlevi ame hapa, aende.
Ame.
huyu ndo namba yetu pia mwambie. Wokovu ni yake. Hiyo mambo ya kuomba usiku saa 7 hadi saa 10 ni nduru na makofi. Achua akome. I need also to sleep.
Number 8, ni ukweli hii maneno ya maombi.
Ametuweka na maombi.
Mi maneno ya maombi lazima niombe. Saa 7, saa 6 lazima
Makofi makofi.
Lakini hata kama unaomba lazima ujue unaishi na watu kwa kijiji.
niombe.
Unapunguza volume ya maombi yako kidogo. Si ati wewe ni saa 6, saa 9 asubuhi volume yako iko 100%.
Si hata volume. Makofi inatoka kwa kitanda. Tunajua kitanda yangu na yake inashikana hivi.
Labda landlord, labda kuomba kwangu ndio imefanya hata leo tumepata ni yeye.
Achunge.
Ndio hiyo.
Unaona? Hatukuwa tunajua nani ako na kunguni.
Nini?
Nimewaona door number 2, door number 8 na door number
Hatukuwa
Nawasoma
9.
mimi naye nasema uame.
wananipima.
Nimesema muende pale kwa hiyo duka iko hapo kwa gate number 2.
Songa nisonge.
Wewe.
Muchukue mambo ya fumigation.
Kia vile nguo yako ni chafu.
Munasikia? Sitaki kusikia kelele tena kwa hii plot.
Mara kunguni, mara kunguni.
Ongea na mlevi wako tafadhali.
Nishamwambia na wewe pia ndio uchukue dawa. Wacha nilisema wacha kunipoint ukiongea namna hiyo.
Tutaenda. Aame.
Kwani utafanya nini?
Ndio maana huna bwana. Utakosa bwana mpaka milele.
Utafanya nini pia wewe? Kwenda.
Wachana na landlord, wachana na yeye, twende.
Mwili kidogo na mdomo mingi.
Akwende huko.